Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Msikilizaji, ni asubuhi nyingine tena, ni kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni siku ya Jumanne na nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, kipindi ambacho ili upige hatua kimwili na kiroho na kuwa na utoshelevu. Shughulikia uvuli wa mauti ili upige hatua kimwili na kiroho na kuwa na utoshelevu. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kila siku kwenye Pata Ufahamu, na imani somo hili pia litakwenda kukubadilisha na kukufanya uweze kupiga hatua na kuwa na utoshelevu. Lakini pia una nafasi ya kwako kuweza kutuma ujumbe hapo baadaye mara baada ya kufundishwa Pata Ufahamu siku hii ya leo. Utatuma kupitia 0767 862775 au 0688 105435. Lakini pia msikilizaji, ikiwa leo ni siku ya Jumanne kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, Jumanne huwa ni siku ya wamama ambao huwa wanakutana saa 9. Haijalishi wala hatuangalii wala hauulizwi unatoka wapi, wewe ni nani, bali ni vizuri ukaweza kufika pale kuanzia saa 9 na mambo mengine yataweza kufuata. Wewe ambaye unahitaji kuokoka, wewe ambaye unahitaji kupata elimu zaidi ukiwa pamoja na wamama, basi fika siku ya leo ya Jumanne. Maeneo ni Shunu Elbetheli. Lakini kesho siku ya Jumatano ni siku ya zoni, yaani makanisa ya nyumbani. Lakini Alhamisi na Ijumaa kunakuwa na semina ya maombi na maombezi ambayo huanza saa 8:30 mchana. Tunakukaribisha. Jumamosi huwa ni siku ya ubatizo na pia huwa ni siku ya vijana. Lakini Jumapili huwa kuna ibada ambayo inaanza saa 2 asubuhi. Utaratibu ulivyokaa ndivyo hivyo kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Na wengine wamekuwa wakija asubuhi Jumatatu, Jumanne wakihitaji kuombewa kwa lazima. Inakuwa si vyema. Kama umesikia Alhamisi na Ijumaa ni siku ambazo utaweza kupata maombi, basi fika uweze kuombewa. Wengine wanahitaji kupata maombi wakiwa peke yao, hawataki kuombewa mbele za watu, wanaogopa. Lakini ni vizuri kule kufika kwako na kukiri mbele za watu inakuwa ni jambo jema, na unafunguliwa kupitia kukili yale ambayo ulikuwa hauyaenendi vizuri, basi unaweza kufunguliwa hapo hapo. Ni Alhamis na Ijumaa. Somo linasema shughulikia uvuli wa mauti ili upige hatua kimwili na kiroho na kuwa na utoshelevu. Mimi naitwa Tekla Elias na kukaribisha sana nikiwa hapa studio na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom, Maranatha.
Karibu.
Niende nikamshukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa jinsi ambavyo ameweza kutukirimia afya na uzima, na ndio maana leo tuko kwenye madhabahu hii ya ukombozi na urejesho ili tuweze kujifunza na kupata ufahamu juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Wewe ni Baba wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Wewe ni mtakatifu unayeishi na kutawala mbinguni na duniani. Wewe ni mkuu juu ya vitu vyote, katika yote. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, uliyeko, utakayekuweko milele yote. Mungu, natenda mambo makuu mno kwenye maisha yetu. Mungu, natenda mambo ya ajabu kuliko tunavyofikiria, kuliko tunavyoona. Hata kuamka, hata kulala, hata kupumua ni matendo yako ya kushangaza. Tazama jinsi ambavyo ulituokoa na bonde la uvuli wa mauti. Tazama jinsi ulivyotuokoa na mitego ya wawindaji. Tazama ulivyotuokoa na ndimi za watesi. Tazama jinsi ulivyotuokoa na makucha na magego na meno ya maadui waliotuinukia, simba, dubu na hata wakina Goliati waliotuinukia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Ndio maana ulimtoa Yesu mwana wako wa pekee ili kila mtu aweze kumwamini asipate kupotea, bali awe na uzima wa milele. Na ndivyo tulivyo, tukapokea uzima, na leo tunaishi katika uzima mpya na tunatembea tukijua tuna Baba anayetupenda. Na asubuhi ya leo najikabidhi mikononi mwako, na mkabidhi mtangazaji mikononi mwako Tekla, na pia namkabidhi msikilizaji wangu popote pale alipo. Naliweka anga la Kahama mikononi mwako na anga la Tanzania chini ya mamlaka yako itawale, na Mungu tamalaki katika kila eneo Baba, hata kwenye viwanja hivi vya studio za Divine Radio. Bwana tamalaki, majeshi ya malaika ya tamalaki. Ujumbe huu usizuiwe kwa awaye yote aliyekusudiwa, na naamini kabisa kuna watu wanaenda kufunguliwa kupitia ujumbe huu. Naamini kuna watu wanaenda kuponywa kupitia ujumbe huu. Naamini watu wanaenda kupiga hatua kupitia ujumbe huu. Mungu awabariki sana. Naamini na Mungu atazidi kubarikiwa kwa jinsi ambavyo utapokea ufahamu, utapata maarifa na utapata faida katika yale tunayokwenda kujifunza. Jina la Mtakatifu Yesu lizidi kutukuzwa ndani ya Baba yake Mungu aliye hai, na ndani ya kanisa ukatukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Basi tunayo mambo mawili ambayo tunaenda kuyashughulikia au kujifunza, jinsi ya kuweza kuondoa na kushughulikia uvuli wa mauti ili tuweze kupiga hatua kimwili na kiroho na kimwili, tuweze kuishi maisha utoshelevu. Kushughulikia uvuli wa mauti maana yake nini? Na tutajifunza uvuli wa mauti unasababisha mtu kutokuwa katika hali ya kupiga hatua kiroho na kimwili, na akawa katika hali ya utoshelevu, bali anakuwa katika hali ya uhitaji. Biblia katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Katika somo hili lipo katika eneo la kushughulikia, yaani kuharibu au kudhoofisha ule uvuli wa mauti ambao umefunika maisha yako, umefunika shughuli zako unazozifanya, umefunika biashara yako, na unaona kila kinachofanyika hakikui, hakisongi mbele, hakistawi. Nataka nitoe mfano. Ukipanda mmea wowote, uwe ni mti, mahindi, alafu kutokee kitu kiufunike, kwa kawaida mmea huu hauwezi kuwa na nguvu na hauwezi kustawi vizuri kwa sababu umekosa mwanga, umekosa nuru au mwangaza. Ukichukua karatasi hizi za rambo, ndio maana serikali zipiga marufuku. Ile rambo ikifunika mmea wowote utaota, lakini hautakuwa na nguvu. Kwa hivyo leo tunaenda kuharibu na kudhoofisha yale ambayo yanafunika maisha yako. Uvuli wa mauti ni kitu ambacho kinachangia kuzuia nuru ya Kristo isikuangazie ili uweze kuwa na ustawi au uzima katika maisha yako. Na tunapodhoofisha au tunapoharibu ule uvuli wa mauti, tunapanda na kujenga na tunatamka jambo jipya juu ya maisha yako. Kwa nini tunatamka Jambo jipya juu ya maisha yako, maana tayari tumekwisha ondoa uvuli wa mauti. Ndio maana huku baadaye tutaona hatua zinazotokana na kuondoa ule uvuli wa mauti na ukua katika hali ya utoshelevu. Na somo hili linaloshughulikia au linalogusa eneo la uvuli wa mauti linamaanisha ni somo la kimaombi zaidi, lakini linalenga sana eneo la toba, maombi na maombi ya vita. Tambua kuwa neno la Kristo lina siri sana, au lina siri kubwa iliyojificha ndani yake. Watu wengi huwa wanasoma Biblia lakini huwa hawaelewi kwamba kuna siri nyingi sana ambazo zimefichika kwa wale wasiokuwa na macho ya kiroho au wasiokuwa na macho ya rohoni. Kwa hivyo tunapolisoma neno la Mungu tusilisome juu juu, tusome kwa ndani zaidi au kwa undani zaidi, tuchimbe zaidi, tuweze kujua mambo yaliyokusudiwa au yaliyoamriwa kwa ajili yetu, kwa majira yetu. Na ukisoma kwa undani zaidi au ndani zaidi, unaweza ukagundua siri zilizofichika ndani ya neno kwa ajili yako. Kwa mfano, wewe ulipoamka asubuhi, wala ulikuwa uwazi kabisa juu ya kuondoa na kushughulikia uvuli wa mauti. Yaani ulikuwa unaamka, unapanga mipango yako, unakimbia, unaenda kazini, lakini ili somo ni kama limekuangukia. Ili hiyo ni neema tu ambayo imekuangukia uweze kupiga hatua ya utoshelevu kwenye maisha yako. Tunahitaji wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza ujitengenezee mazoea ya kulisoma neno la Mungu sana. Kwa lugha ya Kiingereza ningesema dig deep. Dig deep maana yake chimba zaidi hadi chini kwenye kina. Na ukitaka kung'oa mmea lazima uende kwenye grassroots, uende kwenye ule mzizi ulioshikilia mmea uung'oe, ndipo unapoweza kung'oa. Na ndio maana anasema nimekuweka ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Kazi hii ni ya kuondoa ule uvuli uliokaa juu yako, kitu chochote ambacho kimekalia maisha yako. Wako watu ambao wamefunikwa, wako watu ambao wanatembea juu ya uvuli wa mauti na hawajielewi elewi. Angalia watu wengi, mimi naendesha gari usiku hata mchana, kuna watu wengine hawapishi gari kabisa. Anaweka mikono mfukoni, anaweka headphone, hana habari kwamba akigongwa mawazo yake anawaza kwamba atalipwa, wakati ameshavunjika miguu, pengine hata kiuno au uti wa mgongo, atakuwa anajisaidia hapo hapo, amewekwa vyuma. Ni kwa sababu ya uvuli wa mauti. Mtu anatembea under the shadow of death, inaitwa kwa Kiingereza shadow of death, na tutaona baadaye hiyo shadow of death maana yake nini. Mtu kutojali maisha, kutokuwa na tahadhari ya maisha, anatembea bila kujali. Ni sawasawa na waendesha bodaboda, anakimbia tu, yeye anajua akigonga atalipwa, akijigongesha atalipwa. Yuko under the shadow of death, yani yuko chini ya uvuli wa mauti. Ni watu ambao hawajali miili yao, hawajali maisha yao, kwa sababu kuna uvuli wa mauti umewaatamia. Nilikuwa najiuliza hivi, ndani ya hizo bodaboda kuna nini? Na baisikeli pia. Kuna watu wanaendesha baisikeli Kahama. Sijawahi kuona mji wa ajabu kama watu wa Kahama. Wanaendesha baisikeli usiku wa giza, hawana hata taa. Kwa miji mingine uruhusiwi kutembea na baisikeli, utakufa. Na hapa magari yataongezeka, watu wengi watavunjika miguu au watakufa, watagongwa na mtu hawezi kusimama. Na kwa sababu hapa watu wengi wana huruma, kwa sababu sio sawa sana miji kama Arusha au Dar es Salaam. Ndio maana unakuta mtu anaendesha tu baisikeli usiku, anakimbia ajali kwamba gari linaingia barabarani, gari linapisha, gari linafanyaje. Wako chini ya uvuli wa mauti. Mtu mmoja aliwahi kuniambia akasema, katika mambo yao ya giza giza, Kahama ni mahali ambako watu wengi walikuwa wamefungwa. Ina maana bado kuna wafungwa ambao bado hawajakombolewa.
Na siku ya leo nafikiri somo hili litakutoa kwenye gereza lako ambalo limekufunga na huo uvuli wa mauti uliokuatamia wa kipepo ambao unafanya kazi. Kama mtu hujali maisha yako, unaendesha bodaboda, ujali uhai wako, mwili wako na hata abiria uliyembeba, ujue wewe uko chini ya uvuli wa mauti. Mungu akusaidie na Mungu awasaidie waendesha bodaboda, waendesha bajaji, waendesha magari, wajali watembea kwa miguu, wajali na wao vyombo wanavyoviendesha, wajali na pia maisha yao. Mungu atusaidie. Kuna zebra nyingi hapa barabarani, lakini utakuta zebra hakuna mtu anayejali zebra. Unakuta mtu anatoka huko spidi asimami. Mungu atusaidie. Ni kwa sababu ya uvuli wa mauti. Nimeyasema haya ni Roho wa Mungu amenikumbusha ili nikuweke sawa, uone jinsi ambavyo uko under the shadow of death. Yaani unapokuwa chini ya uvuli wa mauti, maana yake wewe ni mtu ambaye hujali maisha yako, na wakati wote unasema naweza kufa tu, mimi ni wa nani? Lakini unahitajika kujifunza somo hili uweze kupiga hatua kimwili na kiroho, na uweze kuwa na utoshelevu na kujali sana maisha yako. Maisha ni ya thamani sana, na ndio maana Mungu ametupa maisha. Ametupa maisha ili tuishi, na tukimjua Mungu tutaishi. Kuna somo lilisema hivi, niliwahi kufundisha, ukimuondoa Mungu unakufa. Mjue Mungu ili upate kuishi. Kwa hivyo ni muhimu sana somo hili likusaidia ili upate kuishi. Kuna watu wanakutegemea na kuna kizazi kinachokuja kitakutegemea, na wazazi wako wanakutegemea, ndugu wanakutegemea, na taifa pia linakutegemea. Haijalishi umesoma hujasoma, lakini kuna shughuli au kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa. Sikusudii kufundisha umuhimu wa neno la Mungu au neno la Kristo, bali nimeona nikupe faida ambayo inapatikana kwenye neno na jinsi ya kuweza kutoka kwenye bonde la uvuli wa mauti au kushughulikia uvuli wa mauti. Somo letu linaweza likabebwa na maneno mawili, uvuli na pili mauti. Alafu baadaye tutaenda kwenye somo la pili, utoshelevu. Tunapopiga hatua kimwili na kiroho, maana yake tunapata utoshelevu baada ya kupona. Maana yake usipokufa lazima utaishi, na utakapoishi unahitaji uwe na utoshelevu. Na kuna siku tulikuwa tuna maombi ya kuondoa roho ya uchache kwenye maisha yetu. Maanake uchache ni hali ya kuishiwa mapungufu, yani unakuwa wewe ni muhitaji asubuhi na mchana. Na hata Daudi akasema mimi ni muhitaji kwa sababu ninakaa duniani. Wahitaji wengi wako duniani. Sasa tuende polepole. Hivyo tukipata uvuli wa mauti, kwa mujibu wa neno la Mungu, neno uvuli ni kifuniko. Kwa hiyo kitu ambacho kimefunika, kimeprotect maisha yako. Sio kuprotect kwa maana ya kukuzuia ili usichomwe na jua au usiathiriwe na chochote. Unakuwa under protected. Under protected maana yake unazuiwa na kile ambacho Mungu amekusudia kije. Ndio maana kuna uvuli. Sasa ule uvuli, ile protector inazuia kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa neno la kawaida tunaposema kifuniko au kitu ambacho kimeprotect maisha yako, ziko aina kama mbili ambazo tunaweza tukaziona kwenye neno. Tunaposema uvuli, maana yake tunasema uvuli wa giza, kuna uvuli wa mauti. Mambo mawili, kuna uvuli wa giza na uvuli wa mauti. Na pia Mungu mwenyewe ana uvuli wake kwa ajili ya watu wake. Kuna uvuli wa Mungu Mwenyezi, uvuli wa Mungu, uvuli wake Mwenyezi, mwenye enzi. Manake atakufunika na uvuli wa mbawa zake.
Kuna ule uvuli wa Mungu wenye mbawa ambao unatuprotect ili tusiweze kudhulika na mabaya juu yetu, au adui kama amelenga juu ya chochote kwa ajili ya kutuhusuru na kutushambulia, basi tunakuwa under cover of protection ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuweka kwenye uvuli wa mbawa zake kuliko uvuli wa giza na uvuli wa mauti. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda kuchukua uhai wako, viungo vyako. Nimetoa mfano wa bodaboda, baiskeli, magari. Ukivunjika miguu ndio kuishne kabisa, manake huwezi kufanya kazi tena. Kuna mtu mmoja alinichekesha sana, nakumbuka ulikuwa ni mwaka huu mwanzoni mwanzoni hapo kabla hawajaweka taa kwenye njia panda ya kutokea kule chini kwenye maungio ya Isaka Road. Aliponigonga alijigongesha akasema, mimi sikuona, lakini ninaomba unipe hela. Alitamani alipo hela hapo hapo akimbie. Na alipoenda hospitali walipomwambia akapime, akasema mimi nataka pesa tu, mimi shida yangu ni pesa. Unaona akili za watu. Kwa hiyo anachoangalia ni kule kujigongesha apate pesa, lakini pengine anaweza akawa na internal injury ndani kule, ameumia kwa sababu ya ujinga wake, amejigongesha eti apate pesa. Acha ujinga huo, ni uvuli wa mauti unaoweza kukusababishia kilema ambacho hakitaisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Uvuli wa mauti na uvuli wa giza unapomkalia mtu, hajali, bora liende, yeye anaswaga. Ndio maana unakuta watu wengi hawapishi barabarani magari, unapiga honi ili akupisha, anageuka, anasimama, anakuangalia, utafikiri gari kwamba haitembei. Kwa hiyo unakuta watu wana kahali fulani ka kutokuelewa. Maanake kutokuelewa nako ni ujinga, na ujinga nao unaweza ukasababisha hasara kubwa kwa ajili ya maisha yako. Na tukishaelewa tutakuwa waoga sana wa kukwepa magari. Na Dar es Salaam zamani watu walikuwa hawaogopi magari, walikuwa anageuka tu anaangalia. Lakini mvua ikinyesha tu hutamuona mtu barabarani, awe mwanamke awe kijana awe mwanaume, wote wanakimbilia ndani, wengine wanafunika nywele na makaratasi, wanakuwa kama wewe wameliwa na wameumwa na manyigu. Lakini magari watu walikuwa hawayaogopi, ili asionekane mshamba eti anakimbia barabarani. Ndugu, kimbia unapopata upenyo, kimbia. Usiwe mwenda wazimu eti unasema mwenye gari sana niona, satanigonga atanilipa. Wewe ugongwe na semitrela upone? Inawezekana. Hata ukigongwa na baisikeli unavunjika miguu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hii ni roho ya uharibifu kwenye maisha yako, na inaweza ikawa ni roho ya kiroho au ya kimwili. Kwa hiyo lazima uwe makini. Ukiona vitu vingi vinakunyemelea kwenye maisha yako vinavyosababisha hasara, hizo ni roho za uvuli wa mauti kwenye maisha yako. Ni roho za giza ambazo zinanyemelea maisha yako. Huwezi ukasema watajua wenyewe, kwani wewe unahusika nini? Maana yake kuna majibu anasema, kwani ananihurumia, kwani baba yangu ananihurumia, kwani mimi ndugu yake? Unaona? Yani hiyo ni roho ya uharibifu. Na tutajifunza zaidi juu ya jambo hili ambalo linapenda ili watu wengi waweze kujifunza, na naweza nikatenganisha mambo haya mawili juu ya uvuli wa mauti, uvuli wa giza na uvuli wa Mungu. Kuna uvuli wa Mungu na uvuli wa mauti na uvuli wa giza. Jambo la kwanza, kifuniko cha uvuli wa mauti ambacho kinabeba mauti ndani yake. Ndio maana utakuta kuna ajali, ndio maana utakuta kuna mikasa ya moto, mikasa ya mafuriko, mikasa ya majanga ya kimaumbile, mikasa ya majanga ambayo inasababishwa na wanadamu. Kwa hiyo unakuta mauti ni kifuniko ambacho kinabeba roho ya kuondoa uhai wa mtu kwenye maisha yake. Biblia ya Kiingereza inaandika juu ya mambo haya.
Uvuli wa mauti ikimaanisha deep darkness, gloom, shadow of death. Yenyewe inayatofautisha mambo haya matatu, yaani aina moja inakuwa na aina ya tafsiri tatu juu ya tukio linalotokana na uvuli wa mauti, uvuli wa giza, deep darkness, uvuli wa giza, shadow of death, uvuli wa mauti. Gloom maana yake ni hali ya maumivu makubwa juu ya mtu. Tusome Zaburi ya 44. Zaburi ya 44 mstari wa 19.
Zaburi sura ya 44 mstari wa 19, neno linasema, hata utuponde katika koo la mbwa mwitu na kutufunika kwa uvuli wa mauti.
Hata utuponde katika koo la mbwa mwitu na kutufunika na uvuli wa mauti. Maana yake hawa walikuwa wamefika mahali wamekata tamaa, wako tayari kufa. Kama hawa ninaosema wanaotembea barabarani wanageuka kusikiliza honi baada ya kupisha gari. Ukipigiwa honi maana yake kimbia, kaa mbali na barabara, kwa sababu barabara inapita vyombo vya moto na pia wewe unaruhusiwa kupita, lakini unapita kwenye edge. Maana yake kuna sehemu ambayo unaruhusiwa wewe kupita na chombo cha magari kinapita. Kwa hiyo ukisoma vizuri mwandishi wa Zaburi hii mstari wa 20 ndio inamaanisha kitu gani kinachosababisha wapondwe hata wawekwe chini ya uvuli wa mauti. Mstari wa 20.
Mstari wa 20, ikiwa tumelisahau jina la Mungu wetu au kumwonyeshea Mungu
Au kumnyoshea Mungu mgeni.
au kumnyoshea Mungu mgeni mikono yetu.
Umeona? Kosa kubwa ambalo watu wengi wanalo ni pale wanapolisahau jina la Mungu aliye hai, wakanyoshea miungu mingine mikono yao na wakasema wanamwabudu Mungu wa kweli, ndipo wanapokaa chini ya koo la mbwa mwitu na kuwekwa chini ya uvuli wa mauti. Uvuli ni protection, ni kitu ambacho kinakinga au kinazuia. Kwa lugha ya Kiingereza deep darkness. Kwenye Zaburi ya 44 pale tumeona giza kuu, wanawekwa chini ya giza kuu la uvuli wa mauti. Hapa utaona tafsiri ya kwanza, neno uvuli wa mauti kama giza kuu, deep darkness. Ukipiga picha ukiwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, mahali ambako hakuna kiumbe chochote kinachokutazama, macho yako hayawezi kupenya hata futi moja kuona kitu kingine. Kwetu kule kuna mapango au kuna maeneo ambayo yanakuwa na mapango ambayo watu walikuwa wanajificha wakati wa vita. Ukiingia pangoni huoni hata mahali unakokwenda mpaka uende na tochi kubwa. Labda nitoe mfano wa wale wanaoingia kwenye mashimo ya Mwime, walioko kwenye mashimo ya Mwime huko wanaoenda chini kuzimu. Kule kuzimu ni deep darkness. Ndio maana wanakuwa na tochi wanazozifunga kwenye mapaji ya uso. Kwa hiyo anapotembea lile litochi linamulika ili aondoe ule uvuli ulioko ndani ya hilo shimo la dhahabu. Kwa hivyo maana yake upo katika giza kuu, ndio maana ya uvuli wa mauti au deep darkness, maana yake giza kuu. Ukiwa ndani ya giza kuu huwezi kuelewa kitu gani kinachoendelea kwenye maisha yako. Mungu anataka nini leo? Mungu anataka nini kwako? Yapi ambayo Mungu ameyaamuru au imekusudiwa kwa ajili yako? Huwezi kuelewa kwamba mwaka huu ni kitu gani ambacho Mungu ameazimia kiweze kutimia juu ya maisha yako. Wewe unatembea ili mradi tu unakula ugali unalala. Wako watu ambao hawana mipango Na nilisema Mungu ni Mungu wa mipango, Mungu wa majira na nyakati, na Mungu analiangalia neno lake alilolitamka kwa wakati huu ili liweze kutimia juu ya maisha yako. Kama wewe unaishi tu, unaishi tu, maana yake umekaribia kufa, maana yake uvuli wa mauti umekuatamia. Lazima uwe na shughuli za kufanya mbalimbali kwenye maisha yako ili usikae kwenye giza, giza totoro. Kwa lugha nyingine wanasema giza totoro. Kwa mfano ukienda kama Bukoba, vijiji ambavyo havijawa na umeme, kwa sababu kule kuna mimea ya migomba. Mahali ambako kuna migomba, maana yake likifunga giza, ile deep darkness, giza totoro, huwezi kuona kitu chochote, labda mbaramwezi au nyota ndio inaweza ikakumulikia. Lazima uwe na tochi, uwe na taa ili uweze kuondoa lile giza ambalo liko nje ya mazingira yako. Ni mambo gani ambayo yako kwenye giza kuu ambayo tunahitaji tuyaone kwenye hili somo na yaweze kutusaidia? Maana yake ukiwa kwenye giza kuu au kwenye uvuli wa mauti, usitegemee kuona mbele yako. Ndio maana unaona mtu akikaa kwenye chumba kisichokuwa na mwangaza, akitoka macho yake yanakuwa yamekufa kabisa, yanapoteza. Maana yake macho yanategemea mwanga au nuru ili yaendelee kuwa na nuru. Yesu anasema jicho ni taa ya mwili. Jicho likiwa bovu au likiharibika, mwili wake unakuwa giza. Kwa hivyo tunaona macho yanaingiza mwangaza ndani ya mwili. Hata ukiwa na jicho moja, hata ukiwa na macho mawili, ndiyo taa ya mwili. Kwa hivyo unapokaa kwenye uvuli wa mauti, sio rahisi macho yako yakaona, sio rahisi. Kwa hiyo lazima utakufa macho au utapoteza nuru ya macho yako. Jambo la kwanza ambalo linatokana na giza kuu au uvuli wa mauti, kwanza kabisa utakosa msaada. Maana yake uko ndani ya giza. Watu wengi ambao walikuwa wanapelekwa vizuizini, wanafungwa, akirudi anarudi kama amechanganyikiwa kabisa, na hata kuishi kwake kunakuwa ni kwa muda mfupi, kwa sababu anakuwa tayari amechanganyikiwa kisaikolojia. Akili yake inavia, macho yake yanakufa kwa sababu yamekosa nuru kwenye vyumba vya giza. Na anaweza akapewa gazeti asome, anaambia soma gazeti hilo. Wewe mtu utasomea gazeti gizani? Hii ina maana kwenye giza kuu huna msaada wowote kwenye ukame, manake uko dry land, kwenye dry land. Dry land maana yake ni sehemu ambayo ni kame, haina kitu chochote kilicho na uhai. Mahali palipo na giza hakuna uhai. Hakuna uhai. Jambo la pili, uko kwenye kifungo, umekwama au umekwamishwa. Sehemu yenye giza ni sehemu ambayo ina kifungo, uko chini ya utumwa wa mambo fulani fulani ambayo hayawezi kukupa wewe kupiga hatua kimwili na kiroho pia, au ukapata utoshelevu kwenye maisha yako, maana you are loneless, uko peke yako, umefungwa kwenye chumba cha giza, maisha yako ni ya giza, vitu vyako vyote vimefunikwa na uvuli wa mauti, au mwili wako umefunikwa na uvuli wa mauti. Tatu, ukiwa kwenye uvuli wa mauti ni rahisi sana kudhulika. Ni rahisi sana kudhulika kwa sababu hujui kitu gani kilichomo ndani ya hilo shimo au ndani ya hicho kifungo. Sehemu yenye giza kuu ni sehemu isiyo salama. Maana yake kunawezekana mkubwa wa adui kukushikilia, na akisha kukushikilia anaweza akakukamata mateka. Na nataka udake hii, uvuli wa mauti unapokuwepo ndani ya maisha yako, utaona kuna mapepo ya kifungo ndani yako. Kwa hiyo vifungo vingi vinaandamana na mtu ambaye amefunikwa na uvuli wa mauti. Jana nilikuwa nazungumza na mtu nikasema, angalia watu ambao Wana mawazo ya kimaskini na wamekata tamaa. Hao ndio ambao pepo wanawafata sana, majini yanawafata sana. Angalia mtu ambaye ana matumaini ya kuishi, ana mipango yake, hata mapepo huwa yamfati, kwa sababu yanafata watu ambao wamechoka, wamekata tamaa, wamefunikwa na uvuli wa mauti. Nataka nikwambie, wanaoangushwaga na mapepo ni watu ambao wamechoka, wameenda kwa waganga, wamenyoshwa vitu, wamefanya maagano makubwa ya kishetani shetani. Kwa hiyo mapepo yote yamejaa hapo kama askari. Mimi ninapokuwa nafanya maombezi pale, wakati mwingine huwa nashangaa mtu anapokuja, nikimwangalia tu, hata mkono simwekei. Nikifanya hivi mikono, utaona anapigwa kama shoti ya umeme, kwa sababu ndani yake humu kumejaa giza. Sasa lile giza lazima lianguke, maanake amefika kwenye mahali palipo na nuru. Ile nuru ikimulika tu, yale mapepo yanaanza kusambaa. Kwa hivyo mahali ambako kuna uvuli wa mauti au giza totoro, unaweza ukadhurika kirahisi, na utaona watu wengi ambao wanaangushwa na mapepo, wana vifungo vingi, ni watu ambao wamekata tamaa. Kama wewe una tabia ya kukata tamaa, wewe ni mchovu mchovu, unashinda shinda kwenye magenge. Naona watu wengi ikifika jioni, vijana hajaoga, hajarudi nyumbani kubadilisha nguo, anabaki hivyo hivyo na analala na nguo hizo hizo. Sasa kwa nini asikamatwe na mapepo? Hafui. Na mapepo yanafuata watu wachafu, maana yake ni pepo chafu, wanaitwa pepo wachafu, wanaingia ndani ya mtu mchafu asiyejitambua, ambaye amefunikwa na uvuli wa mauti. Ukisoma tena ile Zaburi ya 44 mstari wa 19, anasema hata utupande katika kao la mbwa mwitu na kutufunika kwa uvuli wa mauti, yaani giza kuu, kwa sababu wamelisahau jina lako. Ukilisahau jina la Mungu aliye hai, unawekwa chini ya kao la mbwa mwitu na kufunikwa na uvuli wa giza kuu. Ukifunikwa na uvuli wa giza kuu, kwa sababu wewe umelikataa jina la Mungu aliye hai, umenyoshea mikono yako mapepo na miungu ambayo si Mungu. Unapokuwa katika uvuli wake mwenye enzi, Mungu mwenye enzi, the shadow of Almighty. Almighty maana yake Mungu mwenye enzi, sio Mwenyezi Mungu. The shadow of God Almighty. Almighty maana yake ni mwenye enzi, ambaye anatawala enzi, anamiliki enzi. Ukiwa chini ya huo uvuli wake, kuna vitu ambavyo vitaanza kutokea kwenye maisha yako, na utaona jinsi ambavyo ustawi wako, maisha yako, hata mawazo yako yanakuwa ni ya kitajiri tajiri. Sio unakuwa na mawazo ya kimaskini. Mapepo yote ya dunia yanahamia kwako, chawa, funza, viroboto, nini, vyote vinahamia kwako. Sasa sikiliza, unapokuwa under shadow of Almighty, yaani Mungu mwenye enzi, kuna kitu kinazaliwa. Soma Zaburi 63 mstari wa 7.
Zaburi 63 mstari wa 7. Maana wewe umekuwa msaada wangu na uvuli wa mbawa zako nitakushangilia.
Umeona? Maana wewe umekuwa msaada wangu. Maanake tunapokuwa chini ya uvuli wake mwenye enzi, tunashangilia kwa sababu tumepata msaada chini ya uvuli wa mbawa zake. Tunakuwa undercover au tunakuwa covered. Upepo, baridi, joto, vyote hivi ambavyo vinakuja kwa ajili ya kuathiri mfumo wetu wa maisha vinakuwa vinazuiwa. Maana yake tuko under protection of the Almighty. Almighty maana yake ni uungu wenye enzi unaomiliki vitu vyote, shadow of Almighty. Kwa hiyo tunaona huyu mtunga Zaburi anaona Mungu kama msaada wake na uvuli wa mbawa zake unasababisha aweze kushangilia.
Angalia jinsi ambavyo kuku na vifaranga vyake wanapoingia ndani ya mbawa za yule mama yao, wanaanza kuimba vinyimbo vidogo vidogo na sauti zao zinabadilika tofauti na wanavyokuwa nje ya mbawa za mama zao. Unaona, wanakaa sauti fulani kakubembeleza au kushukuru kama mama yao. Kwa hiyo mpaka mama yao naye anaitika kama kuna wimbo fulani wanaimba. Na mwana wa Mungu unapokuwa chini ya mbawa za Mungu, kuna wimbo wa kushangilia kwa ajili ya msaada unaopata kutoka kwake. Na jambo la pili, tukisoma Zaburi ya 91 mstari wa kwanza.
Zaburi 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Umeona? Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mwenyezi maana yake nini? Tunapokaa mahali pasiri, tunafichwa, tunahifadhiwa, tunalindwa mahali pasiri. Unaweza ukawa unamwombea Mwemezi afe, lakini yeye anakaa mahali pasiri pake mwenye enzi anayemiliki na kutawala. Sio rahisi ukamuona, utamsikia lakini sio rahisi ukamuona, sio rahisi ukamdhuru, maana yake yuko under protection of the shadow of Almighty. Na tunaona mambo mawili yanayopatikana tunapokuwa chini ya uvuli wa mbawa za Mungu: kushangilia na kuwa salama. Yaani tunapata usalama, maanake ulinzi wa hakika. Na ndio maana tunapoombea kwa mfano viongozi wa serikali, tunaombea kanisa, viongozi wa kanisa, watu wanakuwa under protected of shadow of Almighty. Kwa hiyo wanakuwa chini ya ulinzi wa mbawa za Mungu. Sio ulinzi wa bunduki, sio ulinzi wa watu. Kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho wa nuru unavifanya bila watu wengine, bila kujua, kwa sababu wenyewe ni serikali yao inashughulika na watu wake, inalinda watu wake na kuna usalama. Na tukiangalia sehemu hii ya pili, the shadow of death, yani uvuli wa mauti. Kwa nini tunahitajika ili kuvuka katika uvuli huu wa mauti au giza kuu, uvuli wa giza kuu, na kushughulikia uweze kuondoka juu ya maisha yako au juu ya maisha ya mtu yeyote? Lazima uweze kupokea ufahamu wa rohoni, mwana wa Mungu, na upokee neema hii na nguvu za Mungu kupitia somo hili ambalo litakufanya wewe upige hatua zaidi kuliko kukaa chini ya under shadow of death. Na tutaomba baadaye tukishamaliza ili somo, baadaye ndio nitakuombea ili uweze kufunguliwa juu ya kile kifuniko ambacho kimefunika maisha yako. The shadow of death maana yake ina uvuli wa mauti au kifuniko cha mauti au wingu la mauti. Na vitu hivi vinaondoka kwa njia ya maombi. Hapa nafundisha, lakini Mungu atakuwezesha utakapohudhuria kwenye maombezi ya Alhamisi. Unaweza ukakutana na maombi haya au ukakutana na mahubiri yanayohusiana na jinsi ya kuweza kukutoa. Maanake kuna maombi ya vita tunayokwenda kufanya na kupambana na wale maadui ambao wanajaribu kukuondoa kwenye ile hesabu ya watakaoishi kabla ya 2020. Kwa hivyo tunapoomba ili uondolewe ule uvuli wa mauti, uendelee kuwepo kwenye orodha ya wale ambao Mungu amewakubali kuishi na kuendelea kufanya shughuli zao, biashara zao na maisha yao yaendelee. Kwa hiyo ni muhimu sana kushughulikia uvuli wa mauti kabla ya mwaka huu kuisha. Na mwezi huu tumesema ni mwezi wa shukurani, lakini kwenye maombi lazima tuombe. Maanake shetani anasema si nyie kazi yenu ni kushukuru. Tutashukuru na pia tutaomba ili watu waweze kuondolewa vile vifuniko au wingu la mauti juu ya maisha yao.
Ipo hali ya kuonyesha kuwa kuna kifungo ndani ya uvuli wa mauti au wingu la uvuli wa mauti, wingu la mauti, na kina uwezekano wa kuachilia mauti juu ya maisha yako. Ndio maana unakuta watu wanakimbiza bodaboda, wanakimbiza baisikeli usiku bila taa. Na mimi nashangaa, labda niseme na vyombo vinavyohusiana na mambo ya usalama barabarani na hata halmashauri, kwa nini mnaruhusu baisikeli zitembee usiku bila taa? Ni pesa hizo nzuri, msichukue hizo pesa mkajiwekea mifukoni. Ni kipato kizuri. Ukimkamata mtu na baisikeli yake 50,000 hapo hapo. Kama hana, unachukua baisikeli zinapigwa mnada, serikali inapata pesa. Wana wa Mungu, msinichukie mkasema sasa watatunyang'anya daradara zetu. Kwa nini unaendesha baisikeli bila taa usiku? Kwa sababu unaweza ukasababisha wewe kufa na yule uliyembeba ukapoteza rasilimali ya taifa. Manake mtu ni rasilimali ya taifa na Mungu pia anamuhitaji. Cha pili, chombo kile pengine sio chako, ni cha mtu. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na hivyo vifungo vya uvuli wa mauti ambavyo vimefunika maisha yako na ufahamu wako. Unajua mtu kutembea usiku bila taa ni kifungo au kifuniko kilichofunika akili na ufahamu. Vitu hivi navisema, najua serikali itachukua hatua. Kama hamchukui hatua, maana yake mtapata vilema wengi na hospitali watakuwa wanafanya kazi ya kuungaunga mifupa. Na ni gharama kwa serikali kununua madawa ya kutibisha wagonjwa. Ni gharama kwa sababu hospitali haipo kwa ajili ya kutibisha majeruhi. Ipo kwa ajili ya kuhudumia watoto, wamama wajawazito na wazee na watu ambao labda wamepata vitu vingine, minor injuries ambazo zinatokana labda na maisha ya kawaida. Lakini mtu anaenda kujiua mwenyewe. Ukienda Dar es Salaam kuna wodi ya mifupa, na walipoleta bodaboda wa China vijana wengi walikuwa wanajirusha tu, wanajirusha. Kwa hiyo unakuta mtu ametundikiwa mawe, vyuma, amekaa hapo miaka, anajisaidia hapo hapo, anatesa ndugu zake. Na Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunahitaji kutamka na kujifungua vifuniko au vifungo vinavyoachilia uvuli wa mauti au vinavyoachiliwa na uvuli wa mauti. Kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 10.
Zaburi 107 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma.
Umeona? Waliokaa katika giza la uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Unaona, ni kifungo hicho cha kutokujitambua. Kwa hiyo waliokaa katika giza kuu na uvuli wa mauti, kipo kifungo, kuna taabu, kuna mateso, kuna kukaa chini ya mnyororo wa chuma. Mkatare. Mkatare ni mnyororo ambao umefungwa kwenye mti au kwenye chuma au nguzo. Ile nguzo ndio inaitwa mkatare. Mnyororo wa chuma unafungwa. Unaweza ukajiona wewe uko sawa, lakini umefungwa kwenye kifungo cha gizani. Ukisoma mstari wa 14, mstari wa 14.
Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Aliwatoa katika uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Unaona uzuri wa Mungu, anapoona wewe umerudi kwake, umetambua jinsi ulivyoonewa bila sababu, au umeonewa kwa halali, lakini umejua ya kwamba kwa Mungu kuna msaada. Turudi kwenye ile Zaburi ya 46 mstari wa kwanza,
Zaburi 46 mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
mstari wa pili.
Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
Kwa hiyo Mungu anapokutoa katika giza la uvuli wa mauti, anayavunja na mafungo yako. Na ndipo unaweza ukaimba ukasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Maana yake yale mateso ambayo yalikuwa yamekuatamia kwenye maisha yako yameondoka juu ya maisha yako. Na ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura 22 mstari wa 6.
Samueli wa pili sura 22 mstari wa 6.
Kamba za kuzimu zilimzunguka.
Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili.
Kwa hiyo tunashughulikia mitego ya mauti kabla ya mwaka kuisha. Kwa hiyo iko mitego ya mauti, ndio maana kuna watu wanatabiriga kwamba mwisho wa mwaka watu wengi huwa wanakufa. Sisi hatufi. Wanakufa wao wanaojua wanakufa. Sisi hatuko chini ya uvuli wa mauti. Tuko kwake mwenye enzi. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, hata kama mifumo ya siasa itabadilika, uchumi utabadilika, mambo gani yatatoka, sisi tutaendelea kumwangalia Mungu. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
Umeona? Kwa hiyo sisi tukishughulikia mitego ya mauti, ikiwa ni chakula wamekutegea, wameweka sumu ili ufe, wamechimba shimo ili utumbukie, wamepanda majini njia panda ili aje ya kusababishia ufanye makosa uteleze, na hawataweza, na utashinda, na hicho chakula hutakula. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 40 mstari wa sura ya 4 mstari wa 40, basi wakawapakulia hao watu ili wale, wala waliokuwa katika kula chakula wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Ukisoma vizuri utaona kulikuwepo na shida ya chakula kipindi kile cha Elia, cha Elisha, walipoenda kuchuma matango wayapike yakawa na sumu, ndipo akapiga kelele. Kumbe na mauti inaweza ikawekwa ndani ya chakula au ikawemo ndani ya vyakula. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Basi twende kwenye jinsi ya kuvuka hatua kiroho na kimwili, tuweze kuwa na utoshelevu kwenye maisha yetu. Mwanadamu ameumbwa ili akue na aweze kubadilika. Manake tukishughulikia hizi uvuli wa mauti, tukaung'oa, tukaubomoa, tukaharibu, tukaangamiza, tunapanda, tunajenga. Ndio maana mwanadamu aliumbwa ili akue, abadilike, aidha kwa kuongezeka kimo au anenepe ama apungue. Kwa mabadiliko haya yanatokea katika mwili na kiroho pia au na roho pia. Ni vigumu sana kupima mabadiliko ya rohoni kwa usahihi kama ilivyo mabadiliko ya mwilini. Maana watu wengi huwa wanahukumu kwa macho au wanapima kwa macho, kumbe Mabadiliko ya kiroho anayajua Mungu aliyekuumba na aliyemweka roho huyo ndani yako. Na ni vigumu sana kupima mabadiliko hayo ya rohoni kwa usahihi kama ilivyo mabadiliko ya kimwili. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na malengo ya kupunguza uzito, to reduce weight. Wazungu wanajua namna ya kuweza kubadilisha ule unene. Kuna watu wengi wanene makanisani, kuna watu wengi wanene huko mitaani, lakini hawajui jinsi gani ya ku lose weight. Lose weight, reduce weight, namna gani, lakini hawajui. Na tutakapokuwa tunashughulikia maombi ambayo tunakwenda kuyafanya, kama wewe ni mnene, unene wako umekusumbua na unakuletea magonjwa, tutashughulikia hilo ili uweze kuwa katika hali ya utoshelevu. Na kuna watu wengine wanafanya mazoezi pia, wanachunga milo. Mimi huwezi kuamini, nilikuwa mnene sana na nilikuwa nimefika kilo si karibu 80. Mnene kweli kweli, tumbo hilo, mashavu hayo. Lakini niligundua kwamba ninajitafutia matatizo ya bure ambayo yatakuja kunisumbua, na nikamuomba Mungu anisaidie niweze kuwa na busara na hekima jinsi ambavyo ninaweza nika lose weight. Ukitaka uje nikusaidie. Baada ya muda fulani mtu anaweza kujua kwamba amepungua kilo ngapi kwa kutumia mizani ambayo inazunguka mitaani humu kupima pima. Kwa hiyo unaweza uka lose weight kwa sababu ya kupima. Mara nyingi ukitaka kujua kwamba umeongezeka ama umepungua jinsi ya rohoni, kuna viashiria viwili. Angalia amani na furaha ndani yako ulionayo kwa ajili ya Mungu. Ukianza kupunguza kujumuika na Wakristo wenzako, waamini wenzako, kuhudhuria kwenye mikusanyiko ya zoni, kusoma neno la Mungu, maombezi unahudhuria, lakini ukishaanza mimi nitakusikiliza kwenye redio, na hata kwenye redio usikilizi. Kwa hiyo tayari ume lose weight ya kiroho. Kwa hiyo amani na furaha vinaanza kupungua. Watu wengi wanaangalia kuongezeka kwa mali kama kigezo cha kufanikiwa kiroho. Ni kweli mali ni baraka, lakini hatupimi kwamba hiyo ndiyo maongezeko ya kiroho. Ni kweli kwamba kuna uwezekano huo kwamba Mungu akikuinua kiroho na pia anakuinua na mali zinaweza zikaongezeka pia. Unapaswa kujua ya kwamba kinachoanza kwanza sio mali, kinachoanza ni kukua kiroho. Baada ya wewe kutoka kwenye ule mfumo wa uvuli wa mauti, ukaanza kukua na kupata mabadiliko na maongezeko, sasa mali zinafuata ule uzima wa rohoni ulioko ndani. Ndio maana Mtume Yohana alimwandikia rafiki yake Mzee Gayo, mpenzi, na kumwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Umeona, kinachotangulia kufanikiwa ni roho. Roho ikifanikiwa, ikakua, ikawa na maongezeko, afya ya uzima wa mwili inarejea, mali zinaanza kuja. Maanake umetoka kwenye shadow of death, umetoka kwenye uvuli wa mauti, umetoka gizani, umeanza kuiona nuru. Kwa hiyo Mungu anaanza kukuinua kiroho, anaanza kukuinua pia kiuchumi. Yaani kwa jinsi ya rohoni, kama alivyokuwa akifanikiwa roho yake, ndivyo atakavyofanikiwa katika mambo yote. Kwa hiyo kinachotangulia kufanikiwa ni roho, alafu anaanza kufanikiwa katika mambo yote, sio mambo machache. Unajua kuna watu wengi wanajifariji kwa ujinga Kwamba Mungu anawapenda maskini, Mungu atawaingiza maskini mbinguni. No, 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 no. The big no. Nataka nikwambie, ukiangalia watu waliotembea na Mungu, hakuna mtu ambaye alikuwa ni maskini. Hayupo. Hayupo. Kuanzia Ibrahimu, wakina Nuhu walikuwa ni matajiri. Soma vizuri Biblia, na Mungu haweki agano na maskini. Narudia tena nikwambie, mwana wa Mungu, kama wewe uko under shadow of death, yani uko chini ya uvuli wa mauti na unajibariki, mapepo yamefanya makao kwenye mwili wako, shida haziishi. Yaani wewe kila siku ni kulalamika, kila siku wewe ni kunungunika, wenzio wanakula wanashiba, wewe unalala njaa, alafu unajibariki kusema Mungu ajua mimi nitaenda mbinguni, sifanyi makosa, sifanyi dhambi. Ni kweli ufanyi dhambi, ni kweli ufanyi makosa, lakini je, Mungu alipoamuru wewe kukupa utajiri, Mungu alipokuamuru kutiisha kumiliki, alikuzuia usimiliki? Maanake vyote hivyo viko ndani ya neno lake na agizo. Yale yaliyoamuriwa na yale uliyokirimiwa, mbona uyapokei? Alafu utasema Mungu alikataa kunipokea. Hapana. Kwa hiyo nikusaidie mwana wa Mungu, tafuta mali, kuwa kiroho, mali zije. Ni kweli mali tunazitafuta, lakini zifate mambo ya rohoni baada ya kutoka kwenye mambo yanayokuhusuru ya giza giza, mambo ya roho ya giza yanayokufunika. Mara nyingi ukitaka kujua kuongezeka na kupungua kwa jinsi ya rohoni, kuna viashiria viwili ambavyo tutaviona. Kama nilivyosema, kukosekana kwa amani na furaha ya moyoni. Mara nyingi watu wamedhani ya kwamba wakiwa na mali nyingi watakuwa na furaha. Hapana. Nataka nikwambie, kuwa na mali nyingi hakusababishi uwe na furaha. Kuwa na mali kama zimetokana na Mungu mwenyewe aliyekuinua kiroho, alafu mali zikafuata maisha yako ya baraka za rohoni, hiyo ni mali ambayo haiwezi kuchanganyika na huzuni. Kumbuka ya kwamba sio kila mwenye mali ana furaha na amani ndani ya moyo wake. Sio. Wengi sana wamefanikiwa, lakini hawana amani kwa sababu wako nje ya jina la Yesu na wako chini ya shadow of death, deep darkness, land of deep darkness. Kwa hiyo wanaishi wakiwa na mali lakini wamefunikwa na giza. Ndio maana wanajilinda na matambiko, wanajilinda na maroho ya mashetani, wanajilinda na majini, wananunua majini, wanafuga majini, kwa sababu wako chini ya uvuli wa mauti. Wamefunikwa na giza totoro. Kuwa na mali sio kuwa na furaha wala sio kuwa na amani, ila mali zifate kuinuliwa kiroho. Hizo Mungu hawezi kuchanganya na huzuni nazo, kama anavyosema Mithali 10:22, anasema Mungu mtajirisha mtu wala achanganye huzuni nazo hizo mali ulizonazo leo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tambua kwamba kipimo chako cha kufanikiwa kwenye maisha sio mali, ila kukua kiroho na maongezeko ya mali yafuate mambo ya rohoni. Kwa hivyo Yesu anaitwa Bwana wa amani au mfalme wa amani. Watu wengi wamefanikiwa lakini hawana huyo mfalme wa amani, na hakuna jina la huyo Bwana wa amani anayeweza kumiliki huo utajiri wao au mali walizonazo. Na kama hayupo Bwana wa amani au mfalme wa amani katika maisha yao, Hawatapata amani kamwe, hata kama watamiliki mali. Mali ni nzuri, fedha, utajiri ni mzuri, lakini zitokane na huyu Bwana wa amani. Watu hawa wanasumbuka sana, wanataabika sana, japo wana kila kitu. Unaweza ukakuta wana watoto mataira wamo humo majumbani, hawajui wawafanyeje. Walishawaita waganga wote, walishapeleka kwa madaktari wote, lakini mtoto amevia kawa zezeta, yuko hapo anatoa udelele, yuko hapo hapo na analishwa hapo hapo na kama mtoto, lakini ana mali ila hawezi kununua uzima wa mtoto wake. Kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 20 na 21.
Isaya sura ya 57 mstari wa 20. Bali wabaya wafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Mstari wa 21. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Bali wabaya wamefanana na bahari isiyotulia. Ninyi wengi hamjawahi kufika baharini, labda tunasema kitu ambacho hamjui, lakini bahari hata siku moja hutaikuta imetulia, maji yametulia kama maji ya mito au maji ya bahari au maji ya bwawa la Nyogo. Inahangaika, inaleta matope, inaleta takataka, inahama, inarudi. Kwa hiyo bahari huwa itulii. Na ndivyo watu walivyo wanaotafuta mali kwa juhudi zao na akili zao, bila Bwana wa amani au mfalme wa amani. Maji yake hutoa tope na takataka, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya. Umeona, wabaya maana yake ni wale ambao wanatafuta mali bila kumshirikisha mwenye mali. Wanapenda mali zake lakini hawampendi mwenye mali. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na mwenye mali atawale na hizo mali ambazo unazimiliki ili aweze kuleta amani kwenye maisha yako. Imefika mahali watu wajue ya kwamba utajiri sio wingi wa vitu walivyo navyo, ila ni utoshelevu. Ndio maana nimesema hivi, tunapoondoa na kushughulikia uvuli wa mauti juu ya maisha yako, tunashughulikia tunapiga hatua ya kukua kiroho na kimwili ili tuwe na utoshelevu. Kwa hiyo kuna hatua kwenye maisha yako ambayo inatokana na Mungu aliyekuondoa kwenye uvuli wa mauti au giza kuu au shimo la uharibifu, gloom. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapofanikiwa tusijihesabie vitu kwamba ndiyo kipimo cha utajiri wa mafanikio ya kweli, lakini ni muhimu sana kuwa na vitu au mali, lakini tuwe na utoshelevu. Na hapa nataka nizungumzie neno contentment. Contentment inamaanisha utoshelevu unaotokana na Bwana wa amani au mfalme wa amani ndani ya nafsi ya mtu. Utajiri ni ndani ya moyo wa mtu, vitu vingine vinakuja. Unajua umaskini uko ndani ya moyo wa mtu kwenye fikra zake, na utajiri uko ndani ya fikra ya mtu na nafsi ya mtu ambayo inakuwa na utoshelevu. Hivi vitu vyote vinatoshelezwa kutokana na contentment iliyoko ndani ya nafsi ya mtu. Na utoshelevu hauwezi kuja kwa wingi wa mali, material things. No, ni kwa sababu hali ya moyo, state of the heart. The state of the heart, unapokuwa wewe umetosheka, maana yake wewe hutakuwa mwizi, hutakuwa gaidi, hutakuwa fisadi. Kile kidogo kinachokuja unamshukuru Mungu, Kidogo unachokipokea unamshukuru Mungu na unamuhusisha Mungu katika kile unachokimiliki. Kwa hiyo unakuwa na contentment, not material things. Unapokuwa na contentment, maana yake wewe umetosheka, una utoshelevu na unajua aliyekutosheleza ni huyo ambaye ni msaada, ni nguvu na msaada unaopatikana wakati wote unaopitia katika maisha. Ukifikia hatua ya kutosheka ndani ya moyo wako bila kujali ulicho nacho au usichokuwa nacho, basi wewe utakuwa umebarikiwa sana. Na ndio maana tunasema Mungu amembariki mtu ni pala anapoonekana ana utoshelevu au ametosheka. Ngoja nikwambie, watu wanaweza wakasema sasa hatulimi, maana ndani tuna magunia 20 ya mpunga, kwa lazima tutosheke na huo mpunga gunia 20 tulizonazo. Lakini ujue kwamba zile gunia 20 yawezekana sio za kwako. Mungu ameziweka tu hapo, zina kazi ya kufanya kwa ajili ya watu wengine ambao amewakusudia. Maana unaweza ukasema huu mpunga ni wa kwangu, lakini kumbe Mungu amepanga kuna watu wakuja kuula huo mpunga. Kwa hiyo unahitajika tena ulime msimu huu. Maana wengine atasema jua linawaka sana, sasa tukilima yawezekana itakuwa kama mwaka jana. Hayo ni mawazo yako. Ndio maana nafsi ya mtu kama ina fikra za kimaskini itapingana na neno la Mungu kwamba majira hayatakoma, wala msimu wa kupanda, msimu wa kuvuna hautakoma. Kwa hiyo vitu vyote vipo katika uwezo wa Mungu kwenye majira na nyakati zake, kulingana na ule utoshelevu wa mtu anaouona ndani ya Mungu. Mimi ninaamini kabisa baba yangu kwamba mvua itanyesha, watu watalima, wasiolima watajua. Nimeona majaruba mengi huko watu waliyaterekeza, na hata sasa hivi watu wengi hawaendi kulima. Wameisha kuwa na mawazo ya miaka ile kwamba inawezekana mvua haitanyesha kama mwaka jana. Watu tokeni mwende mkachukue majaruba mlime, na waliolima ndio wanampunga, ndio wana chakula. Lakini wale ambao walikuwa wanategea wanasema yawezekana mvua haitanyesha. Ni mawazo yenu. Kwa hivyo utoshelevu unatokana na nafsi ya mtu kutosheka. Sio unatosheka kiujinga ujinga kwamba mimi sina nguo, suruali moja tu au mbili, kwani kuna shida gani ya kuwa na nguo tano? Lazima uwe msafi, lazima ubadilishe. Manake nguo mbili huwezi kuzivaa hizo nguo mbili, zitanuka, zitachanika haraka. Lakini ukiwa na mbadala, unakuwa na nguo, viatu vya kubadilisha, haviwezi kutoa hata harufu. Lakini wewe una viatu pea moja au mbili, ukivivaa kila siku, tena kama nyewe mnaovaa bila socks, vaa kila siku uone harufu itakayotoka humo. Usiseme mimi nimetosheka, nimeridhika. Kuna kuridhika na kutosheka kiroho. Sasa tajiri ni yule ambaye ametosheka, ana utoshelevu kutoka kwa Mungu, manake baraka au amebarikiwa. Sasa ukifika mahali pa kutosheka ndani ya moyo, bila kujali ulichonacho na kile usichokuwa nacho, utaitwa mbarikiwa au utakuwa umebarikiwa sana. Soma hapo.
Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami.
Umeona?
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Ishi hapo hapo. Huwezi kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya bila kuwa na hali ya hali fulani ya ndani ya moyo, tofauti na hela, mali. Utapitaje sasa kwenye bonde na pesa unazo? Unapitaje? Kwani zile pesa zitakuvusha kwenye bonde la uvuli wa mauti? Eti zinaweza? Si mpaka awepo mtu ambaye ni Mungu. Daudi alijua siri hii kwa undani zaidi.
Pamoja na kwamba alitishiwa maisha mara nyingi katika misimu mbalimbali, bado alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na haya yawe maombi yako, utapungukiwa na kitu. Hii ni siri kubwa ya ajabu kwenye maisha yako. Uvuli wa mauti usikutishe, hutapungukiwa na kitu. Bwana ni kimbilio. Mungu kwako awe kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele katika maisha yako. Natamani kila mtu aweze kufikia amani na furaha ya kweli hadi mahali atakapoona hata kama akifa sasa, Mungu atakuja kumchukua kihalali kabisa. Ukiona mashaka ndani yako, tengeneza maisha yako, maana hujui siku wala saa. Ukifikia mahali pa kuachilia mambo yasiyofaa, kwa maana Roho Mtakatifu anaanza kuongea na wewe sasa, utaona mabadiliko kupata haya ya furaha na amani, na hii ndiyo tunaita baraka na mafanikio ya kweli. Kwa hiyo umeondoka kwenye na kushughulikia uvuli wa mauti kwa mafundisho. Nilikuwa nasema tutaomba, lakini kwa sababu ya muda, wewe njoo Alhamisi tutaomba tu. Tutaomba, afu tutaombea roho ya utoshelevu juu ya maisha yako. Amen.